Wakati Daudi kijana alipokwenda kupigana na jitu Goliathi, lazima alionekana wa ajabu kweli. Hakuonekana kama askari, hakuwa na upanga, hakuwa na mkuki, hakuwa na kofia ya chuma, wala hakuwa na silaha yoyote. Hata hivyo, Daudi alikuwa amejiandaa vizuri kwa pambano hili, na hiyo ni kwa sababu alitambua kwamba nyuma ya mapambano haya ya kimwili na huyu shujaa mkubwa wa Wafilisti kulikuwa na vita vya kiroho, na kwa hilo alikuwa tayari. Unakumbuka maneno ya kwanza ya Daudi kwa Goliathi? Wewe unakuja kwangu na upanga na mkuki na fumo, lakini mimi nakuja kwako kwa jina la Bwana. 1 Samueli saa 17 na madakika 45. Sasa hebu nikuambie, Paulo anapokaribia mwisho wa barua yake kwa Waefeso katika sura ya 6, anaweka wazi kwamba sote tuko kwenye vita halisi vya kiroho na hakuna pa kukimbilia. Kwa hiyo ni bora tujiandae kwa hilo, tujivike silaha za vita, kwa kusema hivyo, kama tunatarajia kufanikiwa. Hapa ndipo changamoto ambayo Paulo anaanza sasa katika mstari wa 10, muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa maneno mengine, nguvu za kibinadamu haziwezi kushinda mashambulizi tutakayokutana nayo kwa sababu mashambulizi haya yako katika ulimwengu wa kiroho. Zitachukua sura ya vishawishi mbalimbali vikilenga kututoa kwa Bwana na kututoa chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, kuturudisha kwenye maisha ya dhambi, kukatishwa tamaa, kutokuwa na ufanisi, vishawishi vinavyofanya ushuhuda wetu kwa Kristo unyamaze katika dunia hii. Kwa hiyo tutahitaji kuchota nguvu, yaani nguvu za kiroho kutoka kwa Bwana. Nguvu za Bwana na uweza wake, kama Paulo anavyosema hapa, zinamaanisha uwezo wake unaofanya kazi ndani yetu na kupitia sisi. Ili tushinde, tunahitaji kumtazama yeye. Yeye atatupa rasilimali ili tuweze kupigana kwa ufanisi. Sasa hizi rasilimali za kimungu zinazotutia nguvu na kutuandaa kwa ajili ya vita zimeelezwa katika mstari wa 11 kama silaha kamili za Mungu, na Paulo anatuhimiza hapa, vikwekeni silaha hizi. Atazielezea kwa undani katika mistari michache inayofuata. Sasa kumbuka kwamba Paulo amekuwa chini ya kifungo cha nyumbani huko Roma. Amezungukwa na askari pande zote mbili wakibadilishana zamu. Amepewa nafasi nyingi si tu ya kuwashirikisha Injili bali pia ya kuchunguza silaha zao vizuri. Askari Warumi walikuwa wamejiandaa vizuri kujilinda na kushinda vitisho vyovyote vya kimwili walivyokutana navyo, na Paulo anataka sisi kama Wakristo wasomaji tuwe tumejiandaa vivyo hivyo kwa ajili ya mashambulizi ya kiroho tutakayokutana nayo maishani. Hivyo hapa kwenye mstari wa 11 Paulo anaita mashambulizi haya mbinu za Shetani. Sasa ngoja nikuambie mpendwa, hatuwezi kumshinda Shetani kwa nguvu zetu wenyewe. Bila msaada wa Mungu hatuwezi kusimama dhidi yake. Shetani Ibilisi ni malaika mwenye nguvu aliyeanguka ambaye pamoja na wasaidizi wake mapepo daima wanajaribu kutugeuza tumwache Mungu. Ona, hatupigani na damu na nyama. Inaweza kuhisi hivyo. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 12, kwa kweli tunapigana dhidi ya watawala, mamlaka, nguvu za ulimwengu huu na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maneno haya yote yanarejelea mapepo, malaika walioanguka, na kwa kweli yanadokeza aina fulani ya vyeo, mpangilio na utaratibu miongoni mwao, ambayo ni njia nyingine ya kutuambia kwamba sio tu kwamba wana nguvu, bali pia wamepangwa vizuri na hawalali. Sasa ufunguo wa kujilinda kwetu, wa kusimama imara dhidi ya hila hizi, mikakati hii ya Shetani na ufalme wake ni basi kuvaa silaha kamili, silaha ambazo Mungu ametupatia. Sasa usielewe vibaya hili. Hatujawahi kuambiwa tushambulie Shetani. Hatujawahi kuambiwa tujaribu kumfunga Shetani au mapepo yake. Tumeambiwa tuwastahimili. Hiyo inamaanisha kuwapinga, kusimama imara tunaposhambuliwa nao.
Mashambulizi ya Shetani huja kwa njia ya majaribu ya aina zote za tabia za dhambi, mawazo ya dhambi, iwe ni kujitetea kwa uasherati, kukubali shinikizo la kuishi kama ulimwengu, kutafuta kibali cha watu badala ya Mungu, kuweka kazi mbele ya tabia ya kimungu, kuepuka majukumu nyumbani, kukaa kimya badala ya kusema ukweli na kushirikiana na wengine Injili, na orodha inaendelea na kuendelea na kuendelea. Sasa tunasimama vipi imara maishani dhidi ya mambo hayo yote? Naam, kwa kutumia kile ambacho Mungu ametupatia kwa ajili ya ulinzi wetu wa kiroho. Sasa inaanza mstari wa 14, anaandika kwa kujifunga mshipi wa kweli. Sasa mshipi wa ngozi wa askari wa Kirumi ulikuwa mkanda muhimu sana kiunoni mwake. Sehemu zote nyingine za silaha ziliunganishwa kwa namna fulani na mkanda huu. Basi mshipi wa kweli kwa muumini leo umeunganishwa na kila kitu tunachofanya. Maisha yetu basi yanapaswa kuunganishwa na yawe na sifa ya kile tunachojua kuwa ni kweli. Hiyo inamaanisha tutaishi kulingana na ukweli. Tutaishi kwa uaminifu katika dunia yetu ambayo imejaa ufisadi na udanganyifu. Lazima tuwe watu wa uadilifu. Tukijitolea kwa hili, tutakuwa waangalifu na tutalindwa dhidi ya mashambulizi ya Shetani. Sasa sehemu ya pili ya silaha ambayo Paulo anaandika hapa ni dirii au kifua cha haki, kama tafsiri yako inavyoweza kusema. Sasa hii ni haki ya vitendo. Kwa maneno mengine, hii ni kutenda kile ambacho ni sahihi. Kwa neema ya Mungu tulipookolewa, tulipokea haki ya Kristo kama zawadi yake kwetu kupitia wokovu. Sasa hii ni haki ya vitendo. Hii ndiyo tunapaswa kuishi nayo kila siku. Na hii dirii ililinda viungo muhimu, hasa moyo. Kwa hiyo tunahitaji kuvaa hii dirii ya haki kila siku ili kwamba majaribu yanapokuja, na yatakuja, mioyo yetu iwe imejitoa kufanya lililo sahihi. Sasa la tatu, Paulo anasema katika mstari wa 15 kwamba tunahitaji kuvaa viatu vya Injili ya amani. Hii ndiyo Injili iliyotuletea amani na Mungu. Warumi 5:1. Hii ni amani ya ndani ya kiroho, na hii hututayarisha kukabiliana na shinikizo, vita ambavyo tutakabili maishani. Sasa mistari ya 16 na 17 inatupa vipande vitatu zaidi vya silaha za kiroho ambazo Mungu ametoa kwa ajili ya ulinzi wetu. Kwanza ni ngao ya imani. Paulo anaandika, itazima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Sasa neno hili la ngao lilitumika kumaanisha ile ngao kubwa ya Warumi yenye urefu wa takriban futi 4. Wakati wa mashambulizi ya adui, askari angejificha kabisa nyuma ya ngao hiyo, na mishale ya moto ambayo inawakilisha vishawishi vyote vinavyotukabili, basi ngao hii huizima. Sasa hii inahusu desturi ya askari wa Kirumi kufunika ngao yake kwa ngozi na kisha kabla ya vita kuilowesha ngozi hiyo kwa maji ili kuzima mishale hiyo ya moto. Sasa Paulo anazungumza katika mstari wa 17 kuhusu kofia ya wokovu. Tumeokolewa kwa neema. Tunapokea kwa imani. Hatuna lolote la kufanya ili kustahili wokovu huo. Hata hivyo, Paulo anasema tunahitaji kuiweka kichwani mwetu. Kwa maneno mengine, tuweke akili zetu katika uhakika wa wokovu wetu, tukijua kwamba Shetani hawezi kutuletea madhara ya milele. Nikuambie wapendwa, silaha nyingi za Shetani zinamlenga nani? Katika akili zetu, mawazo yetu, mashaka yetu, hofu zetu. Kwa hiyo vaa kofia ya chuma inayozunguka mawazo yako na ukweli wa wokovu wako kwa imani pekee katika Kristo pekee. Vema, hatimaye kuna upanga huu wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa neno la Kiyunani kwa neno hapa linamaanisha maneno ya kibinafsi. Kisha ingerejelea vifungu vya kibinafsi kutoka kwa Biblia.
Kwa hiyo majaribu yanapokuja, ni lazima tuwe tayari kukumbuka vifungu maalum vya Biblia, ahadi, kanuni za Biblia ambazo kwazo tunapambana na adui yetu na kusimama imara. Je, umewahi kufikiria kuhusu ukweli kwamba Yesu alipojaribiwa na Shetani nyikani, alitumia silaha ile ile tunayopaswa kutumia leo? Alifanya nini? Yesu alinukuu maandiko mara tatu ili kupinga vishawishi vitatu vya Shetani. Sasa ni muhimu kiasi gani basi kujua, kujifunza, hata kuhifadhi neno la Mungu moyoni tunapojiandaa kusimama dhidi ya adui. Sasa kwa kuwa tumevaa silaha hizi zote, sawa, tuko tayari kwa siku, tunafanya nini sasa? Paulo anatueleza hapa kwenye mstari wa 18. Tunapaswa kuomba kila wakati. Sasa maombi ni kukiri tu kwamba hata kama tumevaa mavazi ya vita, hatuwezi kitu bila kamanda wetu mkuu, Bwana wetu aliye hai. Kwa hivyo unaweza kufikiria kwa njia hii. Sote tumevaa na tayari kupiga magoti. Tumevaa kwa ajili ya vita na tunakabiliana nayo kwanza kabisa kwa magoti yetu. Huo ni mtazamo wa kumtegemea kabisa Bwana. Na hatujiombei tu sisi wenyewe kwa njia, lakini kwa waamini wengine pia. Paulo hata anamalizia kifungu hiki akiwauliza wasomaji wake vema wamwombee. Sio kwamba aachiliwe kutoka gerezani au apate maisha yenye starehe zaidi, bali kama anavyoandika hapa kwenye mstari wa 19, aombeni aweze kulitangaza kwa ujasiri fumbo la Injili. Kwa nani? Naam, bado ana askari wachache wa Kirumi ambao anataka kuwashuhudia katika siku zijazo. Basi Paulo anapomalizia barua hii nzuri fupi, anampongeza Tikiko hapa. Yeye ndiye anayekabidhi barua hii kwa kanisa la Efeso. Na kisha Paulo anaomba mara nyingine tena, anatoa baraka hii. Anarudia mara moja ya mwisho kweli hizi za ajabu za zawadi zisizostahiliwa za Mungu za amani, upendo, imani na neema. Ni njia nzuri ya kumaliza barua hii kwa kanisa. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.